Natumaini hujambo mtazamaji wa Zone Media, uko nami kwa mara nyingine tena Victor Moshi, ambapo hapa nakuletea taarifa inayosema kwamba nchi 10 zenye nguvu zaidi duniani mwaka 2025 kwa mujibu wa Forbes India. Kwa mujibu wa ripoti ya Forbes India, hizi ndizo nchi ambazo zinazoshikilia nafasi 10 za juu za nguvu duniani kwa mwaka 2025. Vigezo vilivyotumika ni pamoja na nguvu za kiuchumi, ushawishi wa kijeshi, diplomasia, teknolojia na ushirikiano wa kimataifa. Mtiririko huu unaanzia namba 10 hadi namba 1. Namba 10 ni nchi ya Israel. Israel inashika nafasi ya 10 duniani. Licha ya kuwa taifa dogo kieneo na idadi ya watu, Israel imekuwa mfano wa jinsi teknolojia, ujasusi na nguvu za kijeshi zinavyoweza kuibeba nchi kimataifa. Jeshi lake lina teknolojia ya kisasa mno, huku mashirika ya ujasusi kama Mossad yakijulikana duniani kwa uwezo wa hali ya juu. Pia Israel imekuwa mshirika wa karibu na Marekani, jambo linaloongeza nafasi yake kwenye diplomasia ya kimataifa. Uwezo wake wa kiteknolojia hasa kwenye sekta ya ulinzi na kilimo cha kisasa umeifanya iwe taifa linaloheshimika duniani. Namba 9 ni nchi ya Saudi Arabia. Saudi Arabia imepanda hadi nafasi ya 9 kutokana na ushawishi wake mkubwa katika sekta ya mafuta na nishati. Ni moja ya wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani, jambo linaloiweka mstari wa mbele kwenye siasa za kiuchumi kimataifa. Kupitia vision ya mwaka 2030, taifa hili limewekeza katika miradi mikubwa ya kimaendeleo, utalii na teknolojia, likilenga kupunguza utegemezi wa mafuta pekee. Kwa upande wa kijeshi, Saudi Arabia imeendelea kuimarisha silaha zake na kuwa na nafasi ya kipekee katika Mashariki ya Kati kama taifa lenye ushawishi wa kidini na kisiasa. Namba 8 ni taifa la Japan. Japan inashika nafasi ya 8. Hii ni nchi yenye historia ya kipekee ya kujiinua baada ya vita na kuwa moja ya mataifa makubwa ya kiuchumi duniani. Japani imeendelea kuwa kinara wa teknolojia, magari na vifaa vya kielektroniki. Licha ya changamoto za idadi ndogo ya watu na kupungua kwa nguvu kazi, Japani bado inabaki kuwa taifa lenye ushawishi mkubwa katika bara la Asia na duniani kwa ujumla. Aidha, ni mshirika muhimu wa Marekani na mwanachama wa G7, jambo linaloongeza nguvu zake za kisiasa na kidiplomasia. Nafasi ya 7 ni nchi ya Ufaransa. Ufaransa ni taifa lililo maarufu kwa historia yake ya kidiplomasia na kijeshi, linashika nafasi ya 7. Ni nchi yenye nguvu kubwa katika Umoja wa Ulaya na pia inaendelea kushirikiana kwa karibu na NATO. Jeshi la Ufaransa ni miongoni mwa majeshi yenye nguvu zaidi barani Ulaya, likiwa na uwezo wa silaha za nyuklia. Pia ushawishi wake wa kitamaduni kupitia lugha ya Kifaransa, sanaa, mitindo na vyakula umelifanya taifa hili kuwa na mvuto mkubwa duniani. Ufaransa pia imekuwa mstari wa mbele kushiriki katika operesheni mbalimbali za kulinda amani barani Afrika na Mashariki ya Kati. Taifa la sita ni taifa la Korea Kusini. Korea Kusini imekuwa mshangao mkubwa kwenye orodha hii, ikipanda hadi nafasi ya 6. Taifa hili limejijengea nguvu kupitia teknolojia ya hali ya juu, makampuni makubwa kama Samsung, Hyundai na LG ambayo yameifanya kuwa na nguvu ya kiuchumi duniani. Zaidi ya uchumi, Korea Kusini imekuwa na ushawishi mkubwa wa kitamaduni kupitia filamu, muziki na mitindo, jambo linaloifanya iwe na nguvu kubwa ya soft power. Kutokana na changamoto za jirani yake Korea Kaskazini, taifa hili limewekeza sana katika ulinzi na ushirikiano wa kijeshi na Marekani. Taifa la tano ni Ujerumani. Ujerumani lenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya limeendelea kushikilia nafasi ya 5. Ni kiongozi wa Umoja wa Ulaya na sera zake za kiuchumi na kisiasa mara nyingi huathiri bara lote. Ujerumani limejipambanua kama taifa la viwanda na teknolojia, hasa sekta ya magari na mashine za viwandani. Pia limekuwa mstari wa mbele katika sera za mazingira na maendeleo endelevu. Kwa upande wa diplomasia, Ujerumani lina sauti kubwa kwenye Umoja wa Mataifa, NATO na mashirika mengine ya kimataifa, jambo linaloiweka kwenye nafasi ya juu. Taifa la nne ni Uingereza. Uingereza inashika nafasi ya 4 licha ya changamoto za kisiasa baada ya Brexit. Nchi hii imeendelea kudhihirisha ushawishi mkubwa wa kidiplomasia, kijeshi na kiutamaduni. Jeshi la Uingereza linajulikana kwa uwezo wake mkubwa wa historia ya muda mrefu ya kuhusika katika migogoro ya kimataifa, kiuchumi, Kiuchumi, London bado ni kitovu cha kifedha duniani. Aidha, Uingereza inaendelea kutumia soft power kupitia vyombo vya habari, michezo na lugha ya Kiingereza ambayo imekuwa lugha kuu ya mawasiliano duniani. Namba 3 ni taifa la Urusi.
Urusi imeendelea kushikilia nafasi ya tatu kutokana na nguvu zake kubwa za kijeshi na rasilimali asilia. Ni taifa lenye akiba kubwa ya gesi na mafuta, jambo linaloiwezesha kudhibiti sehemu kubwa ya masoko ya nishati duniani. Jeshi la Urusi ni moja kati ya yenye nguvu zaidi, likiwa na silaha za nyuklia na teknolojia ya kisasa. Hata hivyo, vita vya Ukraine vimeathiri sana uchumi wake kupitia vikwazo vya kimataifa, lakini bado ushawishi wake katika siasa za kimataifa ni mkubwa, hasa katika Asia na Mashariki ya Kati. Taifa la pili ni taifa la China. China ikiwa taifa lenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani na uchumi unaokua kwa kasi, inashika nafasi ya pili. Ni mshindani mkubwa wa Marekani katika sekta kuu, kuanzia uchumi, teknolojia hadi kijeshi. China imewekeza sana katika miradi ya maendeleo barani Afrika, Asia na hata Ulaya kupitia mpango wake wa Belt na Road Initiative. Jeshi la China limeendelea kuimarishwa na taifa hili limejipambanua kama nguvu kubwa ya karne ya 21. Pia teknolojia yake katika nyanja ya AI, 5G na viwanda imeifanya kuwa nafasi ya pekee duniani. Taifa namba moja ni taifa la Marekani. Marekani bado imeshikilia nafasi ya kwanza kama taifa lenye nguvu zaidi duniani kwa mwaka 2025. Uwezo wake wa kijeshi ndio mkubwa kuliko taifa lolote, ukiwa na bajeti ya karibu dola trilioni 1 kwa ulinzi pekee. Uchumi wa Marekani ni mkubwa zaidi duniani ukiwa na kampuni za teknolojia zinazoongoza kama Apple, Microsoft na Google. Pia Marekani ina nguvu kubwa ya kidiplomasia ikiwa na washirika wengi duniani kupitia NATO na mashirika mengine ya kimataifa. Ushawishi wake wa kitamaduni kupitia filamu, muziki na michezo umeifanya kuwa taifa linalotazamwa na kuigwa. Mtazamaji wa Zone Media, katika listi hii ya mataifa 10 yenye nguvu zaidi duniani kwa mwaka 2025 kwa mujibu wa jarida la Forbes nchini India, kuna nchi kadha wa kadha ambazo hazijaweza kuonekana katika listi hii. Mfano nchi kama ya Korea Kaskazini ambayo tunafahamu kabisa kwenye masuala ya kijeshi ni taifa ambalo liko imara zaidi, imara sana, lakini hata taifa la Iran ni moja kati ya taifa ambalo liko imara kwenye masuala ya kijeshi na masuala mengine ya kiuchumi, lakini kwenye listi hii hajaweza kuonekana kutokana na ushindani ambao uliopo kwa hivi sasa kupitia nchi mbalimbali ambazo kila siku zinazidi kuweza kujipambanua. Lakini kwa mwaka 2025 Marekani bado imebaki kuwa kinara wa dunia ikifuatiwa na China na Urusi. Pia Ulaya imetoa wawakilishi kadhaa katika nafasi ya juu, huku Asia ikionekana kupanda kwa kasi kupitia Korea Kusini na Japan. Mashariki ya Kati pia haijaachwa nyuma, kwani Israel na Saudi Arabia zimeonyesha jinsi ushawishi wa kiusalama na kiuchumi unavyoweza kulipa nafasi ya juu duniani. Tutazidi kukufahamisha mtazamaji kile ambacho kinajiri katika uga wa kimataifa katika taarifa zetu zijazo. Cha msingi tu ni kuweza kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare. Salia nasi kila siku. Jina langu naitwa Victor Moshi.